Ni mguu kwa mguu kutembelea familia ya mwanamke shujaa ambaye anafahamika kwa jina la Semeni James, mkazi wa kitongoji cha Nyikonga, ambapo yeye ni mama wa watoto 6, lakini ana idadi ya watu 10 anaoishi nao hapa nyumbani. Biashara anayofanya ni biashara ya kuuza mahindi pamoja na samaki, ndiyo ambayo inamsaidia kujikimu na familia yake. Lakini anawezaje kujikimu kwa kutumia hii kazi ambayo anaifanya kwa sasa, maanake kuuza mahindi pamoja na samaki. Sasa tupate kwa kina. Sasa nimeketi kitako naye hapa, niko naye kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho kinahusu maisha yake.
Nina watoto 6 na familia ya watu 10.
Kwa hiyo familia yako watoto 6, mume wako yuko wapi?
Amefariki.
Mama, ni kitu gani ambacho ukisaidiwa una imani kitainua mtaji wako na kuboresha maisha yako?
Mimi naomba wanisaidie mtaji ukue. Ukikuwa mtaji, najenga bafu la kisasa na choo ya kisasa na nyumba ya kisasa, na watoto wangu nitaishi nao vizuri. Sasa hivi ninasumbuka, nina shida. Watoto mara nyingine wanalala na njaa,
Kwenye kulala njaa, mnalala njaa mpaka siku ngapi?
au siku mbili wanakunywa uji tu.
Una imani kabisa mtaji wako ukiinuka familia hii utaimudu?
Nitawatunza tu watoto wangu.
Tembelee mazingira yake walau tupate kujua hali halisi ya maisha yake kwa ujumla mama huyu. Semeni, tunaanzia wapi kwenye kutembelea mazingira yako ambayo unaishi?
Tunaanzia chooni.
Tunaanzia chooni. Twende. Ni wapi chooni? Hapa ndo choo. Na hii choo nani alitengeneza?
Mtoto mvulana
Ndo kijana mkubwa anaitwa nani huyu kijana?
Rudaira alitengeneza yeye.
Ndo alitengeneza. Na hii imetengenezwa kwa vitu gani haswa? Maana yake tumeona mmechimba shimo, vitu gani ambavyo vimetumika
Wameweka tu mamiti.
Vipi kuhusiana na usalama? Naona choo iko vichakani sana. Usalama, nyoka nini?
Sijaona nyoka.
Okay. Kwa hapa hii imetengenezwa kwa matirio gani? Ni nyasi za kawaida ama nini?
Manyasi.
Bafu ndo liko wapi umesema? Mama, hii ndo nini?
Bafu.
Ndo nini?
Bafu.
Hii bafu mnaitumiaje? Mbona iko wazi sana?
Tunaweka kama mifuko.
Mkitaka kuoga pengine sasa mchana mnafanyaje?
Tunaweka mamifuko tunaoga.
Kwa usiku?
Tunaoga hivyo hivyo tu.
Kwa nini mmeshindwa kuiboresha iwe kwenye mazingira mazuri?
Nimekoswa hela ya kujenga.
Hata nyasi?
Nyasi wametaka waweke sasa watoto, nimeshawaambia.
Sawa, hebu tuingie ndani utuonyeshe huko nakolala. Sawa, kwa hiyo hapa ndo sebleni hapa. Unaweza ukasogea utuelekeze hapa sebleni, maana yake mnalala watu wangapi? Maana yake umesema una idadi ya watu 10, halafu na nyumba moja.
Hapa tu wanajipanga watoto wa kiume hapa huku na mama na mimi mgonjwa tunamuweka mle.
Maana yake mgonjwa yupi?
Mgonjwa yule amepoza yule kaka.
Kwa hiyo maana yake mnalala idadi ya watu 9.
9 humu. Tuna banana banana humu.
Na kwa hapa chini mnatandika nini?
Mifuko.
Na huko chumbani ni mifuko.
Ni mifuko.
Hauna kitanda.
Sina kitanda.
Na hiyo mifuko maana yake umenunua.
Nimenunua.
Naam, na hii ndo hali halisi ya maisha ya Semeni James ambaye ni mwanamke shujaa kutokea kitongoji cha Nyikonga ambacho kinapatikana kijiji cha Nyikonga wilayani Mbogwe mkoani Geita. Sisi hatuna la ziada, lakini umeshuhudia pia maisha yake, umeshuhudia pia nyumba moja wakilala watu 10 ama idadi ya watu 9 wakilala nyumba moja, lakini pia hali halisi ya maisha pia kupitia yale ambayo anapitia kaka pamoja na mama yake ambao ni mgonjwa, lakini yeye ndo amekuwa ni muhimili katika familia hii akitegemea biashara ya kuuza mahindi pamoja na kuuza samaki, ndiyo biashara pekee ambayo anaitumia kujikimu katika familia yake. Sisi hatuna la ziada. Mimi naitwa Nicholas Paul Yanka na nyuma ya kamera ni Mrisho Sadiki.